On to the next one kwenye kubwa kuliko toka pande za Bongo ni story kutoka kwa mtangazaji wa kipindi cha 5 Selects ya EastAfricaTV. Namzungumzia Vanilla Dama Shimi. Anasema isha kulala na njaa, japo watu wanamuona ni mtoto wa kishua na nini, mo zile slang slang au slay slay kidogo kako pale. Yes, anasema yeye mwenyewe pia anayatamani hayo maisha ya kishua kwa sababu alikotokea ni kwenye familia masikini, najua, afu amefight tu mpaka kufika hapa ambapo amefika sasa hivi, bado watu wasimchukulie hivyo ambavyo wanamchukulia yeye mwenyewe, yani ngoma ngumu, au sio bana? Kwa sababu kuna kipindi pia hata chakula kilikuwa tabu na alilala na njaa bana. Piga story na E News ya EastAfricaTV Vanilla.
Siwezi kusema dad, ila dad ndo anasema mwanangu.
Huna simu ya kusema dad,
Yaani sina simu naweza nikampigia nikasema dad, ma, unajua sasa ile situation imekuwa hivi, hapana.
nahitaji 20,000.
Ila wao wanaweza kuniambia sasa mwanangu, sogea pembeni tuongee. Hapo ndo unajua kabisa kwamba umekuwa unaweza kupewa majukumu na kwamba familia inaweza kukutafuta kwa ajili ya kukushirikisha hata kwenye matatizo ya kifamilia.
Watu wanakuchukulia mtu fulani wakishua sana. Kwa nini una hasi?
Oh my God. Eh?
Unaonekana wakishua.
Napenda ushua. Ila sijalelewa kwenye maisha ya kishua. Ni maisha ambayo nilikuwa naangalia na yatamani, na uzuri ni kwamba maisha unaweza ukapata kila kitu unachokitaka. So if you wanna be mshua, if you wanna be Mnyamwezi, nahisi unaweza ukaweka effort kuonekana tu. Kuna watu wengi wamezaliwa kwenye maisha ya shida. Wametoka kwenye maisha ambayo yani ya shida sana.
Wewe ni mmoja wapo?
Yes. Very, very. Sijatokea kwenye silver spoon, yani sijatoka kwenye maisha ambayo napewa kila kitu. Hapana. Mimi nimeanza kujitegemea nikiwa na miaka 16.
Bado hata hujawa mtu mzima.
Mdogo sana, yani mdogo sana. Lakini kwa sababu ya maisha things had to be like that, na ndio maana naweza nika inspire watu wengi wa umri wangu, vijana wengi wakiniangalia wanasema unawezaje? Lakini naambia ukitaka ndugu yangu, ukitaka you can get it. Yani unaweza ukafanya kila kitu ukafanikiwa.
Shimi, watu wanakuchukulia dem fulani unaringa sana, unajisikia sana. Yaani wanaamini kabisa kwamba hakuna ambacho una miss. Hivi kwanza hizo character unazo?
Za kuringa
Sasa unaringa una nini mama?
na kila kitu ambacho natamani watu wengine wangekuwa nacho alafu hawana. Kwanza hamna Vanilla kama mwingine, period. Alafu mimi ni mimi. Yaani ujasiri nilionao mimi, yani hakuna kiumbe yoyote anaweza kaniambia kitu chochote.
Lakini hauendani na mkwanja ambao unao mfukoni.
Asa hapo kwani kiburi unatakiwa upimie kutokana na wale tu. You know, inabidi tu ushtue watu mjini hapo bobu, you know, shtua shtua tu watu. Fake it till you make it. Again, sometimes you just have to work harder. Lakini kuringa kidogo dawa, si unajua? Kuringa inaruhusiwa. Wewe mwenyewe ungeringa ungekuwa Vanilla. Kidogo ungeringa kidogo. Lakini sio kuringa ya kwamba kuhisi kwamba uko bora zaidi ya mtu mwingine. Watu wengine nahisi wanachukulia concept ya kuringa kama kitu kibaya. Kuringa ni sio dhambi kabisa. Unaruhusiwa kuringa. Mungu mwenyewe anaringa, ndugu yangu, anasema wewe ni mtu wangu. Mama mzazi mwenyewe anasema wewe ni mtu wangu. You know, watu wenyewe wanasema wako proud na vitu vyao. Kwa nini mtu usio proud na kitu chako? So mtu akikuona uko proud na uko unajisimamia na wanachukulia unaringa kwa sababu watu wengine wanahitaji energy za watu wengine kwa ajili ya kufikia hapo ulipo, lakini wewe ukijisimamia mwenyewe you got everything. Mtu anakuambia mbona una kitu lakini unaringa kwa sababu mtu mwingine ana expect uringe ukiwa na kitu.
Tuna mtu amehusika kwa upande wa shemeji, familia hatuna.
Look at this one. What?
Shemeji labda kwenye hizi haso haso kwamba ilifikia pahala ukabebwa.
Be?
Shemeji?
Okay. Kubebwa kupo. Kubebwa kupo. Yaani huwezi kusema kwamba hujawahi kubebwa maisha yako yote. Support hapa na pale ipo. Kwa sababu come on, ukishakuwa na mimi lazima tutanisupport. Automatic tu, yani utajikuta unatafuta mahali pa kuplay part. Sasa kama play part mimi nakusaidia nini? Yaani nakupeleka wapi? You know, like nakuweka wapi? Ndio ile sasa inabidi uingie kwenye maisha ya mtu uwe na msaada. Yaani tu msaada, you know?
Kwa hiyo kuna ambao amekusupport au kuna yupo ambaye alikufikisha hapa?
Wapo.
Wengi.
Kwa sababu tokea miaka hiyo mpaka sasa hivi siwezi kusema ni mtu mmoja kusema kweli. Ni series ya watu. Maisha yanakubadilishia badilishia ukurasa. Leo unapata hiki, kesho unapata kile. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi umaarufu ndio unasababisha msiwe na mchumba mmoja au mpenzi?
Sijui. Sijui.
Watu wanakuona ni mzuri, unajielewa, you have everything, which is kila mtu anaamini huenda kungekuwa na mwanaume mmoja wa kukung'ang'ania. Ni kitu gani kimesababisha wawe wengi?
No, wawe wengi yani kwamba ni si unajua kama expired date hivi, ikifika muda labda vitu tumeshindwa kuwezana kwa sababu moja ama nyingine, tuna move on, tunaendelea na maisha. Ndio maana nasema wako wengi, sababu tokea naanza hasa mpaka sasa hivi siwezi kusema nilikuwa na mtu mmoja. Kusema kweli nitakuwa nakuongopea.
Kwa sasa hivi tuna shemeji permanent.
Right now mimi niko happy. I'm very happy. Hicho nachoweza kukisema rafiki yangu. Yaani kwamba I am very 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 happy. Nina furaha sana.
Kwenye hasu ambazo ulipitia, turudi nyuma kidogo, ni wapi ambapo uliumia sana ambapo huwezi kusahau, yani wakati unatafuta huu Vanilla?
Njaa. Njaa ni kitu ambacho njaa watu wanauza urithi mwanangu. Njaa ni kitu kibaya sana. Njaa nahisi ni kitu ambacho kimenipush mimi zaidi hata kuliko
Unashinda njaa?
Hapakuwa na upatikanaji wa chakula kama ilivyo kawaida watu wengine. Naweza nikasema hivyo. Ndo njaa. Sio kwamba
Ulikuwa labda unakula mara moja kwa siku.
njaa sio kula, ha? Hakuna, sio kula mara moja. Ila ni nikisema kula maanake chakula sio kitu cha kuwaza. Umeelewa? Njaa maanake kwenye matatizo yako 3000 chakula si ukiwazi. Kama sasa hivi hapo wewe ulipo kula asubuhi, mchana, jioni sio kitu cha kusema unakipigia hesabu. Lakini ilifika point kwamba mimi hapa ni kitu ambacho kilinipush sana kwenye kutafuta zaidi and kufanya familia yangu itoke pale ilipokuwepo. Mimi na familia yetu tunakaa, tunaongea, tunaota pamoja, we want to do this, we want to do that. So akifanikiwa hata mmoja kwenye familia, mimi natamani kurudi na kutengeneza ndoto ya familia yangu. Nasikia raha, raha sana. Like baba mama akiwa proud, and inanibariki mimi sana.
Kwa asilimia ngapi umefanikisha?
Afu oh, asilimia nyingi kusema ukweli. Asilimia nyingi sana. Mimi sasa hivi mamangu yani nimwambia relax kwanza. Yani relax, kaa, tulia, me will take care of you. Umeona? Hicho kiburi mpaka umkubalishe mama wa Kichaga. Mama wa Kichaga akubali na kitu kama hicho. Inabidi kule umhakikishie vitu vingi sana. Afu tunapendana, afu tunapenda Mungu. Sisi we are very godly people. Very.
Ni utangazaji tu au kuna mengine nje ya utangazaji?
Mengi sana. Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mtu na deal na vitu vingi sana, organizations. Niko kwenye events, naandaa events zangu tofauti. Nina sehemu za chakula tofauti, sehemu za kula bata tofauti ambazo zinanisaidia hapa na pale.